Kama anapata matatizo na solution imeshindikana, na hasa kumpiga mwanamke, naam, Qur'ani Sheikh Khalid amesema kina mama mbeni mauidha, kama hajasikia mawaidha pigeni, asema. Lakini kupiga, hadithi imeweka wazi, usipige uso, usipige kama ngumi, yani usimumize kama hivi. Lakini kama unaona mwanamke huyu kumchapa ni dawa yake, maana kina mama mwingine mchapa kidogo ni dozi kwake. Yani wewe unampiga sio unamuumiza, unampiga kama unaona huyu kumpiga kwake, umeelewa vizuri, ni dawa kwake. Maana Qur'an anasema fa'idhuhunna, mpe mawaidha mwanamke kama unaona hasikii. Wahjuruhunna fil madaji, kaa naye katika chumba moja, lakini mbe usifanye naye tendo ndoa, ni kama unamkomesha fulani hivi kama adabu. Hamna. Wadhribuhun, pigeni kwa kama sio kila mwanamke unampiga. Kama unaona huyu kumpiga,
Ndio itakuwa sababu ya yeye kuwa sawa.
alafu kama unampiga, Mtume anasema wala tadribu alwajha, usimpige uso. Fa inna Allah khalaqa Adam ala suratihi, Allah ameumba Sayyidina Adam kwa picha yake ilivyo.
Kivipi?
Mtume akamwambia mwanaume mmoja, akamwambia kina mama, kina baba, usimpige mke wako kwa uso, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba Adam kwa sura yake ilivyo. Mfano, mimi na wewe katika sura tuko hivi, Allah hajaumba mimi na wewe kwa sura hii. Nilikuwa mdogo mpaka tumekuwa, mpaka tumekuwa, mpaka tufika hivi, mara tutazeeka, tutabadilika. Lakini Adam alayhi salam hajazaliwa, hana baba na hana mama.
Ndio.
Sasa Allah ameumba katika udongo, yani yeye hajapita stage ya utoto nini vijana, hajapita. Yani Allah khalaqa Adam ala surati, ay ala suratihi ala hayatihi alladhi huwa alayhi. Sijui mimi ilikuwa urefu wake Adam, baba yetu Adam alayhi salam, mita 60,
Nafahamu. Mita 60. Mrefu kuliko.
yani sema 60 dhiraa, dhiraa ni hivi, yani kama futi 60 ilikuwa refu yake, na upana wake ilikuwa futi 7. Mpaka Mtume katika hadithi anasema sallallahu alayhi wasallam, na watoto wake wataingia peponi kwa urefu na upana ya baba yao Adam. Hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Allah ameumba Adam futi 60 yuko hewani, na tangu siku ile watoto wake kila inakuja karne kwa karne watu wanapungua, mpaka leo imefika si mita 1.5, nyingine nusu mita,
Futi 4.
nyingine mita 3 4. Sasa hivi ambapo Mtume sasa anasema hadithi nyingine Sheikh Khalid namalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko wake wasahaba wengine wameshtaki kwa Mtume wa mume wao wanampiga wake zao. Mtume kakasirika sana. Mtume ay Allah ameshuka katika Qur'ani kwa Mtume, kina baba apige kina mama, lakini Mtume huyu sasa anasema kakasirika, mbona nyinyi unampiga kina mama? Mtume kamshambulia sahaba, sema hapana, usiku unalala naye unastarehe naye, alafu mchana unampiga. Sasa falsafa na kimila bado wanaume Waislamu waelewa kumpiga mwanamke, kwa aya hii umefahamu vibaya. Mtume akakataa asipige uso, na amemlomo kina mama wanampiga wake zao.
Wanaume.
Naam.
Shukran Sheikh.